Na mtazamaji wa Dartaarifa TV, leo hii kumbuka kutakuwa na mechi kali kati ya Croatia na Morocco. Sasa kama Dartaarifa TV tumeungana na Geoffrey Kalunduka. Huyu ni mchambuzi wa sport kutoka Jehova Jire TV na huu ndio uchambuzi wake kuelekea mechi ya Croatia dhidi ya Morocco.
Kwa mimi ukiangalia timu kama Morocco wao hawana cha kupoteza kwanza, kwa sababu ni mpaka kufika hatua ya nusu fainali kwa wameshatengeneza historia na wamevunja historia za vilabu ambavyo vimeshaweza kufika hatua ya robo fainali, ikiwemo Senegal ambao walishafika hatua kama hiyo robo fainali, Ghana wakifika hatua kama hiyo robo fainali, wao Morocco wakaweza nao kufika hatua robo fainali na wakapitiliza mpaka hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Kwa hiyo leo mchezo kama wa leo hii wa saa 12 wakina Hakimu, wakina Amrabat wanachokiangalia zaidi wao ni kwanza kuenjoy kufika hatua nusu fainali na kuenjoy kwa mara ya kwanza kwa timu za Afrika kuingia katika mataifa kuwa contender, kwa sababu kwenye viwango vya FIFA itakuwa timu ya kwanza ambayo itachukua kombe la dunia, inaweza ikawa Ufaransa ama Argentina.
Ndio. Ndio.
Timu ya pili itakuwa mshindi wa tatu ambao anaweza akawa Croatia ama Morocco. Kwa hiyo ukiangalia katika vitu vyote hivyo ambavyo vinawezekana kwa vilabu hivi ambavyo vinacheza hii leo. Kwa hiyo kwa timu kama Morocco, to be honest, naona kwamba wao hawana cha kupoteza kwa sababu wanakuwa tayari wanaingia katika renki ya FIFA kuwa katika contender wa mataifa ambayo yatakuwa wamefanya vizuri, ambapo wao watakuwa wanawaweka nyuma mataifa kama Hispania, Uingereza, Brazil ambao wote wameishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa nampa nafasi sana ya kufanya vyema leo ni Croatia, ikiwa chini ya captain Luka Modric ambaye anaingia kutafuta katika mshindi wa tatu wa fainali za kombe la dunia, akifanya hivyo msimu uliopita akicheza na Ufaransa katika mchezo wa fainali.
Ndio. Ndio.
Na unakumbuka kipindi kile rais wa Croatia alimwahidi endapo watachukua World Cup atakula naye chakula cha jioni Ikulu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni si kitu kigeni kwake. Kwa hiyo anastaafu kuchezea timu ya taifa ya Croatia endapo kama atasanduka la lugha kwa miongoni mwa wachezaji ambao wameshaweka legacy kwake yeye kama Luka Modric.
Ndio. Moro.
Na mchezo wa leo pia utachagizwa na kitu kimoja.
Ndio.
Gianni Infantino, rais wa FIFA, leo hii taarifa zimetoka tangia jana usiku akizungumzia kwamba michuano ya World Cup msimu unaokuja itachezwa 2025 na sio 2026. Kwa hiyo sasa hivi itachezwa kombe la dunia kwa miaka mitatu mitatu, sio miaka minne kama ilivyokuwa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa
Ukiangalia Morocco bwana walitukataa, walisema Morocco kwanza, Afrika baadaye. Sasa hii mechi ya leo wewe unaionaje? Wa Afrika sisi tuna support haya tu, unaionaje kama Afrika? Je, watawasapoti Morocco au wataenda kwa Croatia?
Ukizungumzia taifa kama la Afrika, bara la Afrika kwa ujumla, baada ya captain wa timu ya Morocco kusema wao hawaangalii Afrika, wanaanza kwanza na taifa la Morocco wenyewe, alafu inakuja Afrika.
Ndio.
Lakini baadaye kama unakumbuka, ukirejea, aliapologize captain wa Morocco akasema kwamba ni kauli ambayo ilikuwa labda ni furaha iliyopitiliza, lakini Afrika kwanza.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia mataifa mengi ya Afrika ikiwemo hata nchi ya Tanzania, wengi wao wadau wa football walishaiweka pembeni Morocco. Wengi wanaungana na Ufaransa kwa sababu Wafaransa wengi kuna watu wenye asili ya Kiafrika. Kwa hiyo kwa Morocco sasa hivi wanapambana vita vya kwao wenyewe.
Kweli.
Wataenda na slogan yao ile ile ya Morocco kwanza.
Sawa.
Wanapambana vita yao wenyewe ya Morocco kwanza na si wanapambania Afrika, kwa sababu historia walishaiandika na tayari walishawakataa Waafrika wenzao wana Morocco kwanza, kwa sababu wanajiona. Ukiangalia hata kauli ya kocha wa timu ya Morocco, kocha wa timu ya Morocco ndio alikuwa kocha wa timu ya Raja Casablanca pale pale Morocco, ambao yeye aliweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho kama wakumbuka vizuri, alivyochukua ubingwa wa shirikisho na wakampa timu ya taifa inafanya vizuri, na yeye mwenyewe alisema kwamba watu wanaionea dongo Morocco kwa sababu wanacheza mpira wa Europe.
Ndio.
Unaweza kuona ni timu ambayo ilikuwa ina ego, yaani wenyewe kwa wenyewe, timu ambayo ilikuwa ina majivuno kwa kile ambacho wamekifanya, tofauti na mataifa mengine ambayo pia ni watu weusi.